Allow me to lay out just four areas for your consideration this afternoon discussion.
Niruhusuni niainishe mambo manne ya kuzingatia katika majadiliano yenu. Kwanza, katika upande wa usambazaji.
First, on the supply side, I think Africa needs to harness existing scientific knowledge, including indigenous technology, to produce and process enough food
Nadhani Afrika inatakiwa kutumia sayansi na teknolojia iliyopo kuzalisha chakula cha kutosha kwa ajili ya watu wa ndani na soko la dunia. Kwa hiyo, serikali za Afrika zinatakiwa zichukue hatua stahiki kuwapa wakulima wadogo elimu na mtaji kukuza uzalishaji katika mnyororo wa thamani wa chakula.
and for the global market. Therefore, African governments should take the requisite measures to provide small-scale farmers with affordable inputs, knowledge, skills, and finance to enhance productivity along food value chains.
Tunatakiwa pia kuongeza uwekezaji wa kidijitali katika tafiti za kisayansi. Tunatakiwa kuwashukuru kwamba vijana wanawake wapo mbele katika mifumo ya chakula. Tunatakiwa kuongeza idadi yao na kuhakikisha wanafaidika na juhudi zao na ubunifu. Kwa ujumla, tunatakiwa kufanya kilimo kivutie vijana kupitia matumizi ya teknolojia za kisasa, upatikanaji wa ardhi ya kutosha, upatikanaji wa mtaji wa kuanzia na masoko ya mazao kama mboga mboga ambazo zinalipa kwa haraka.
We also need to speed up digitalization of and financing of scientific research. We must also appreciate that our youth and women are central to our food systems, and we need to harness their growing numbers and ensure they benefit from their strength and innovativeness.
Pili, nadhani kuna uhitaji wa kukomesha vitendo vya kinyonyaji, hususan kwa wakulima, kwa kuhamasisha matumizi ya vipimo vya uzito stahiki vilivyowekwa ili kuwalinda wakulima.
In particular, we should endeavor to make agriculture enticing to the younger generation through the use of modern technology.
Tanzania tumefanikiwa kudhibiti vitendo hivyo kwa kiasi kikubwa. Minyororo ya thamani kama nyama, mahindi na maharage. Bado tunahitaji kuendelea kufanya katika mazao mengine.
And in Tanzania, we have successfully overcome such malpractices in a number of value chains such as meat and rice and beans, but we still need to extend it to other agro-produce.
Nukta TV.